Ninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, na kupenda, na kupenda. Mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda. Mnyunyizi wangu, ona kupenda. Kama mti kando.
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, Jehova ndilo jina lako, jina lililo juu ya majina yote. Baba, tunanyenyekea mbele za uwepo wako asubuhi hii njema ambayo umefanya. Kwa kuwa Bwana umetukirimia uzima, tena ukatuongoza vyema kutoka makwetu. Ukaona vyema Bwana tuje mbele ya madhabahu yako majira haya kuleta ibada yetu mbele zako Bwana, kuleta sifa na shukrani za mioyo yetu kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kutenda katika wiki yote nzima. Tunanyenyekeza kwako mikononi Bwana, tunapoomba kwamba Bwana ukatamalaki katikati yetu. Tawala Bwana, ukatamalaki katika anga hili, uwezo wako na nguvu zako zikajae mahali hapa Bwana, hata unapokutana na mioyo yetu mfalme, unapokutana na maisha yetu, ukalitende kusudi la moyo wako kwa ajili ya kutuleta hivi. Napenda kunena vipindi vyote mwako mikononi majira tunapoanza, anza nasi ukatuongoze. Utukufu, sifa na heshima zitakurudia. Hivyo Bwana, nena majira haya mwako mikononi, ukatukuke mwenyewe. Tunapoanza, anza nasi na ukatende mapenzi ya moyo wako. Ni kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tutalisikia somo letu la kwanza, lapatikana kutoka Wafalme wa Pili mlango wa 6 kuanzia aya 8. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakachokuwapo mahali kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuadharishwa. Akajiokoa nafsi yake si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamunionyeshi ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enenda ukamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa la farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, Maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho apate kuona, apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na hili ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili latoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 tukianzia pale 31 hadi sura ya 19 aya ya 10. Nitasoma. Akawachukua wale thenashara akawaambia, tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa Mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii, kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendewa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipokuwa akisikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili wanyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imepasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tu chini ya miguu yako tena, Baba yetu wa mbinguni, na mioyo yetu inakushukuru kwa matendo yako makuu. Tunakubariki wewe peke yako ndiwe Mungu. Tunakushukuru kwa kumtuma mwanao Yesu afe kwa ajili yetu, na vivyo tunakushukuru kwa kumtuma msaidizi Roho Mtakatifu anayetushirikisha uzima na anayetushirikisha wokovu na utakaso. Wakati huu Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu aendelee kunena nasi katika njia iliyo ya wazi, na usababishe neno hili lipate kibali na kutimiza makusudi yako ambayo kwalo umelituma. Zungumza nasi ewe Bwana, utuimarishe na utujenge, utuondolee hofu, tupe ujasiri, hatimaye tulisifu na kulitukuza jina lako, maana tunaomba kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ungejua vile unapendwa na ufahamu vile unapendwa, tungekuwa na sababu zote nzuri za kumshukuru Mungu na kumshangilia Bwana. Umependwa ndiposa uko. Leo nataka tutiane moyo tu, tunazungumza mambo mengi, kutiana moyo tu na kuimarishana na kumwambia Bwana atimize kusudi la moyo wake. Habari ambazo tumesomewa katika Wafalme wa Pili sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 8 na kuendelea, ni habari wengi wetu tumezisoma. Tumezisoma hiyo story, tunaelewa ni mambo yaliyoendelea pale, tunafahamu. Na nataka tukaangalie nafasi yetu ambayo tumepewa na Mungu. Nataka niseme kwamba kuna Mungu anayekupigania. Kuna Mungu anayekupigania. La ukweli ni kwamba vita vipo. Shetani na jeshi lake ambao hawatakuja katika hali usiyoijua, wengine wanakuja katika hali unayoijua, maana shetani na jeshi lake anafanya kazi kupitia kwa watu. Kwa hivyo vita ni hakika, na vita lazima tupigane. Hapo hatuwezi epuka. Utapigwa kazini, utapigwa nyumbani, utapigwa mitaani, utapigwa la ajabu sana, utapigwa hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Vita viko. So the reality of warfare, warfare is real, and that is what we want us to understand today, that warfare is a reality. It's not just a story, it's a reality. Lakini kama vita ni ukweli, Mungu ni ukweli, na Mungu yupo na amesema nitakupigania, kwa hivyo usiogope. Usiogope. Na hilo neno la kwamba Mungu anasema tusiogope, maana mimi niko pamoja na wewe, kila uendako sitakuacha wala sitakupungukia, nitakuwa nawe mpaka mwisho wa nyakati. Anasema usiogope. Ni neno ambalo linaweza kututia moyo na kutufanya tusonge mbele pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sioni sababu na hakuna sababu ya wewe kusurrender, ya mimi kusema na retreat. No, forward ever, backward never, because the Lord is on the throne. Kuna Mungu anayetupigania. Jeshi la Washami likainua vita na Israeli, lakini pale Dothani kulikuwa na mtumishi wa Mungu Mtumishi wa Mungu Elisha ambaye alipakwa mafuta, mtumishi wa ukweli ukweli, aliyepakwa mafuta, ambaye Bwana alikuwa akinena naye sirini. Na neno la Mungu linasema walilolipanga mfalme wa Washami katika chumba chake cha kulala, Mungu alimjulisha Elisha, na Elisha naye akamjulisha mfalme wa Israeli. Unajua wapendwa, wakati ni sasa ya kwamba tukamtumikie Mungu cha ukweli, ili Mungu aweze kutushirikisha yale ambayo yanafanywa katika anga ya giza, yashirikishwe katika maisha yetu kabla yatendeke. Praise the name of the living God. Ya Mungu akushirikishe kabla mambo yafanyike, Mungu awe ashayafunua na ashayafanya kujulikana kwako. Ndivyo alivyofanya Mungu kwa Israeli wakati ule wa Elisha. Amen. Si ni jambo zuri la kutamani? Kutamani kupewa macho, kutamani kupewa masikio, kutamani kupewa maono, na zifunuliwe na kuwekwa wazi siri za waovu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mfalme wa Shami aende afanye uvamizi, ufahamu wa alichokipanga kilipewa mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu akamwambia mfalme, mfalme akaenda akaweka security. Jambo la kwanza katika narrative hii ambayo tumesoma, ambayo ni muhimu sana kufahamu, ni kwamba hakuna njama ambayo itapangwa sirini ambayo haitafunuliwa. Watavifanya sana, no matter how long it will take. Njama zao lazima ziwekwe wazi na zifunuliwe wazi. Kwa sababu gani? Kuna Mungu aonaye sirini. Imagine, kwani mfalme chumbani kwake alikuwa na nani? Sasa alikuwa peke yake. Alikuwa akiyapanga, sasa alikuwa anayapanga peke yake. Lakini Mungu anayafunua. Natamani watu wafike hapa. Natamani tuwe na ushirikiano huo wa Mungu, urafiki wa karibu na huyu Mungu, kiasi cha kwamba kile kitakachokuwa kinafanywa upande ule mwingine katika utawala ule mwingine kinashirikishwa huku, ili watu wasimame kwa zamu kuomba. Last time tulikuwa tunasema the church is under siege. Si ni kweli? Kanisa imevamiwa, na si kanisa hii, lakini the whole church of Christ is under siege. And pastors don't see. They don't see. Bishops don't see. But the church is under siege. Kanisa limevamiwa kiasi cha kwamba yanayotendeka ni ajabu ajabu sana. Natamani Mungu huyu wa Elisha aliyeyafunua mambo ya siri aweze kutufunulia sisi, akufunulie wewe yanayoendelea kinyume katika maisha yako, uyapate kuyajua, upate kufahamu, ndio ukaweze kuishi katika ufahamu wa neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Unajua, wakati unaishi pasipo kufahamu kinachoendelea, unaishi ukiwa marehemu. You're already dead. And if you live, you only live by the grace of God. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu hajaacha kunena. Mungu hajaacha kuwazungumzia watu wake. Hata sasa anazungumza. Hata sasa Mungu anazungumza na anazungumza na watu wake. Jamani, nisemalo ni hili ya kwamba anaweza hata leo kukujulisha yanayoendelea, yaliyozunguka maisha yako, anaweza. Lakini Elisha, ukimtazama Elisha, uhusiano wake na Mungu haukuwa uhusiano wa kawaida. Alikuwa amezama chini kidogo ndani. Sasa sisi tunataka tufunuliwe ya mbinguni na ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tufunuliwe ya mbinguni na kula sana. Hatuwezi kuzifahamu siri za Mungu katika ukawaida. Haiwezekani. Lazima huyu Mungu awe rafiki wa karibu sana kwetu, na lazima tutembee katika utawala na uongozi wa Roho Mtakatifu ili kuweza kufahamu ni nini kinaendelea. Nataka nikwambie hivi, hauko salama. Hauko salama. Kila wakati shetani anawinda roho yako, anawinda kazi yako, anawinda watoto wako, anawinda roho yako, anawinda hata maisha yako ya rohoni. Kuna watu hata wamesinywa, wanataka kuacha wokovu kabisa. Na unajua kinachotufanya tuchoke nini? Ni kwa sababu tunamwabudu Mungu na matarajio. You get the point? Tunamwabudu Mungu na matarajio ya kwamba ninapomwabudu lazima Mungu afanye, lakini yeye ni Mungu Bwana. Anapofanya anafanya, asipofanya ni Mungu, anastahili kuabudiwa. Yeye ni Mungu, ana demand our worship. He is God. You know that is the problem with us. We worship God because we want to receive from him. No, that is not the mission. The mission ya Mungu ni kwamba sisi tukamwabudu kama watoto. Watoto lazima waheshimu baba yao, wamtumikie baba yao. Sasa baba akiamua kuwabariki anawabariki, na obvious, bila shaka, na sina shaka na hili, tunapomwabudu Mungu kwa ukweli na roho, Mungu atatubariki. So let us not come before God in expecting that as we bow down before him, now yeye naye lazima tukutoka pale atubarikie. That is not the trend. He's our Father. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba hivyo ndivyo ilivyo, na hiyo ndiyo katiba na ndiyo mpangilio wa mbingu. Lazima aabudiwe, maana yeye ni Mungu na anapaswa kuabudiwa. Lazima aabudiwe. Kwa hivyo muamini Mungu na Mungu atakufunulia mambo ya siri, maana hajabadilika. Awe atafunua kwa kusikia sauti, kwa maono, ama hata kwa ndoto, yeye bado ni Mungu na lazima atanena na watu wake. Unajua kuna Wakristo ambao hata ndoto hawana, hawaoti kabisa. Sasa si uote hata kama ni ile ya kufukuzwa. Yale mazuri usiote, si uote hata kama wafukuzwa na ng'ombe, ufukuzwe angalau utajulikana kwamba umeota. Mlokole namna gani usiyeweza hata kuwa na ndoto kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 31 hata hujaota ndoto, hata ile negative, si wote, angalau hiyo negative inakuonyesha jinsi maisha yako yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajabadilika, akayafunua. Na ninaomba mchana huu ya kwamba Mungu azifichue siri zote zinazoendelea katika maisha yako. Siri zote Mungu azifunue, aziweke wazi kwa maisha yako, ndio ujue unaposonga mbele zake kuomba, unaomba ukiwa na mwelekeo wa namna gani. Siri zote za maadui zifunuliwe, walichokipanga, maana Washami bado wako hata leo, na wakija wanakuja na mavazi mazuri, wanakuja na sura nzuri, wanakuja kwa upendo, wengine hata tunawahagi, si ndio? Tunakuja tunawakumbatia, ni watu wazuri, lakini hawana tofauti na Washami. Ajabu, kazi yao ni kuua. Mnafikiria Washami waliisha wakati ule? Si bado mpaka hapa sasa wako na wanawinda nafsi. Jambo la pili, kwa sababu Mungu anaweza, Mungu hupindua ajenda za maadui. Anapindua ajenda zao. Unajua inapinduliwa namna gani? Wewe umepanga uvamie kule, Mungu ameshafunua. Kwa hivyo watu huku wanajipanga na wanasimama kuomba, na ajenda inabadilika, inakuwa Mungu sasa ana take over, kwa sababu yeye ni Mungu aishije. Mambo yote mfalme aliyapanga, mstari wa 11 hadi 12, mambo yote aliyoyapanga yalipinduliwa, hayakutimia, hata moja halikutimia. Na la kushangaza, mwisho alipigwa na bumbuazi, wakawa vipofu, wakaenda wakapita pale mahali walikuwa ni waende wafanye huo uvamizi. Ukiendelea kusoma hiyo story hapo mbele, it's very interesting story because the Lord is there. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu hivi leo ya kwamba Bwana atapindua ajenda za maadui zako. Walichokipanga kisifanikiwe kinyume na wewe, walichokipanga kiharibike, kile ambacho kimepangwa gizani kiharibike, kiwekwe wazi na kiharibike. Mungu atawale njia zako. Unajua hii ministry ya Reformed Anglican Church inasumbua watu sana, wake kwa waume, wazee kwa vijana, wasomi na ambao hawakusoma, wachungaji na wachawi. Na hata hatujaanza, hatujafika mahali popote. Hivi ndio mkoko wa Maua, bado ni watoto ambao tunatambaa, hatujaanza hata kusimama, si ni kweli? Hatujafika mahali popote, lakini watu wamesimama, vichwa vimesimama, maadui wengi wamesimama. Wengine, acha niwaambie story. Wengine wakapanga zamu ya kwamba kila asubuhi leo Jumamosi, jana ilikuwa Jumamosi, sasa usiku wamejipanga zamu na maagenti wao wanakuja wakifagia hapa ili kufukuza watu waende, na ni wachungaji. We are here and we are moving ahead because the Lord is alive. It is not about anyone. It is about the kingdom of God. Ni kwa sababu ya Mungu, ni kwa ajili ya Mungu. Na unajua usiku na mchana kuanzia leo na kuendelea hatutalala mpaka kieleweke, maana watu wa Mungu waliofungwa lazima wafunguliwe kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Lazima watu wasonge mbele. Tusiwafunge watu na madawa zetu za kiuchawi makanisani. No, it is high time people worship the true God. Hakuna. Ni nani alisema tunaharibu agenda?
Watu wamepanga ajenda za kujinufaisha makanisani na roho za watu. Lazima ajenda hizo ziharibike kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ziharibike, maana Mungu yu hai na Mungu atatetea, atapigania watoto wake. Lazima upiganiwe kwa sababu Mungu anakupenda. Ndio maana nimetangulia kusema unapendwa. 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 Wewe unafikiria kuvaa kola hii ndio license ya kujiona una Yesu umeokoka? Hii kola hii, haka kitu keupe haka. Wengine wanazivaa mchana, usiku wako kwa waganga. Na wanaacha viatu vyao, wanaenda nyuma nyuma wakachukua dawa, kesho wako madhabahuni. Haleluya, haleluya. If you have decided to serve God, serve him. Serve him faithfully. That humble beginning, Mungu atakupandisha, utafika mahali unataka. Wewe unataka ufike mahali uwe na congregation pasipo kugharamika, haiwezekani. Halafu wengine hata hawana shida, hawana haya. Unapewa tu congregation, unakuta kanisa iko hapo. Wewe ni kuchunga tu na inakushinda. Si ni kuchunga tu. Yaani watu umewakuta, kila kitu umekipata, kazi yako ni kuchunga tu wewe. Sasa dawa ya nini tena? Juju ya nini tena na watu wako hapo? Wewe ni uwahudumie, uombe wabarikiwe. Kama Mungu hawataokoa watu hawa wafe kwa jina la Yesu Kristo. Wasipotubu wafe kwa jina la Yesu Kristo. It is high time Mungu awafunue mataifa wawajue hawa ni kina nani. Wafunuliwe. Na wasipotubu wafe. Umeenda kwa mchungaji, una mahitaji, na mchungaji anakusikiliza tu. Acha niketi kidogo. Akusikize, akusikize, akusikize. Haya, tuombe. Na anajua kabisa ya kwamba anachokiomba sicho. Wewe utasaidika ama utaendelea kuwa na shida yako? Wana haki gani ya kukaa pale kama umechanganyikiwa? We are not waging war, but we shall speak the truth. Because it's only the truth that will set us free. Nothing but the truth. Adui, jambo la tatu na la mwisho. Adui atakuja polepole, atakuja na vishindo sana. Anaweza kuja na vishindo ili akutie hofu. Sisi ambao tumekuwa tunaangalia, mara nyingine tunahusika katika kuombea watu. Pepo limelipuka, anaanza kupigana, sitoki, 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 anajifurisha, ajifurisha, unamwangalia tu. Hivyo ndivyo adui alivyo hata katika maisha yako. Saa hii kuna watu wamejipiga kifua, yule hata baki pale pale. Hivyo ni vishindo, my friend. Na ndivyo walivyofanya wakati wa Elisha. Wakaenda na magari ya moto na mafarasi, wakakampu Dothani pale, wakizunguka mji ule. Gehazi mtumishi wa Elisha alipotoka asubuhi, Elisha bado amelala, anaangalia hivi, anasema wa wa wa, ha, kamboleka. Yaani alipoangalia hivi, jeshi kubwa. Na juzi tuliambiwa tuko wengi. Ndivyo Elisha alivyoona alipoangalia mji umezungukwa na magari ya moshi, mamoto, na akaja akarudi akamwambia bwana wake tufanye nini? Hebu soma mstari wa mwisho hapo.
Elisha akaomba akasema, "Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho apate kuona."
Aha.
Bwana akafumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Sasa una haja ya macho yako ya rohoni yafunguliwe ili ukaweze kuona ulinzi mkubwa ambao umekuzunguka wewe. Wewe unatishwa na watu, unatishwa. Nilikuja nikasema hapa siku moja, mchawi akija lala, usisumbuke, lala. Akija Bwana anakulinda.
Akija na kulinda, maana akizunguka ile boma namna hii, wewe huku unalala tu ukiwa katika Kristo unalala. Hata kama kuna mwizi amepanga kuja, hata ingia pale, uko na watchman ambaye unpaid watchman analinda boma. Lala, usiwe na shaka. Sababu ni nini ya kufanya wewe ulale? Walio pamoja na wewe ni wengi kuliko wale ambao wanakutafuta. Walio pamoja nawe ni wengi. Kuna neno hapa ametumia, usiogope. Nasikia? Kanyaga. Tembea kwa ujasiri. Omba. Na mara nyingine abudu tu pasipo kumwambia Mungu jambo, abudu tu mbele zake. Abudu. Unajua mimi nina shida moja na Wakristo. Na shida moja na wewe sana. Shida yangu moja ni kwamba hatumwabudu Mungu vizuri. We have not reached there where tunaweza kujiachilia kwa Mungu na Mungu akatuhudumia. Usiogope. Hata pamoja na unyonge huo, usiogope. Si ni kweli? Hey, pamoja na hayo madhaifu, there is an assurance that the Lord has given us. And let me tell you one thing. That assurance is coming to pass. This is not just an encouragement, it's a reality and it's coming to pass. It's coming to pass. Vita si vyako. Vita si vyako. Vita si vya kwako. Simama tu ukauone wokovu wa Bwana atakao kutendea wewe, ili wale mataifa na adui wakaone na wajue ya kwamba wewe unamwabudu Mungu aliye wa kweli. Simama. Silaha za vita vyetu si za mwili huu, bali zina uwezo hata kuangusha ngome. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 2 Corinthians 10:4. Silaha za vita vyetu si za mwili huu.
Mlango wa 10 mstari wa 4.
Yes.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zako wewe zinatoka direct from God. Ni kumwambia Mungu pigana, kwa sababu mimi siwezi, wewe pigana. Pigana. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4. Naomba usome.
Nanyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Aha. Aha. Mumewashinda hawa. Mumeshinda adui. Umeshinda vita. Maana yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia. Huyo aliye ndani yako unayemwamini, jamani, ni mkuu sana. Mkuu sana. Aliye ndani yako ni nani? Sijui kama mmebeba vitu vingine tofauti, lakini kama ni yule nayemjua mimi, basi ni mkuu. Sijui yule aliye ndani yako dada ni nani? Ndugu yangu, aliye ndani yako ni nani? Maana hapo tunaanza kuanza kusemezana. Naweza dhani kwamba sote tumebeba huyo mtu mmoja, tunaamini huyo mtu mmoja, kumbe tunaamini vitu tofauti. Aliye ndani yako ni nani? Nasema tuache wokovu wa jumuiya na tuwe na wokovu wa kibinafsi, ili tukambebe Kristo katika mioyo yetu, tukamfahamu kama wanadamu, tukamfahamu. Mimi nimjue Yesu kama mtu binafsi. Tuache wokovu wa jumuiya. Unajua kuna wokovu wa jumuiya. Tukiwa kwa jumuiya sote tumeokoka. Chap cha Bwana wapo, chap cha Bwana hapa. Sote wokovu wa nini? Wa jumuiya. Lakini unaweza kusema hivyo, asante Bwana wangu, hata ukiwa peke yako. Anajulikana Kristo kuwa ni mwokozi wako, Je, umemkiri na anaishi pamoja na wewe? Ama ni hapa mdomo tu? Yesu wa mdomo haokoi. Yesu wa mdomoni hakupiganii. Yesu ni yule ambaye anaishi ndani yako na maneno yake yamekaa ndani yako. Unapoamrisha mambo inafanyika. Yanakuja na nini? Nguvu, uwezo ambao si wa Mungu. So watoto wadogo, hapa Yohana aliwaita watoto wadogo, mliwashinda. Na mimi naona mnashinda, tumeshinda, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye wa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshinda. Tumeshinda. Je, una sababu ya kuogopa? Una sababu ya kuogopa? Wakija waache waje bwana, si ni kweli? Wakiinuka waache wainuke. Vita vinapokuja vinatuimarisha, vinatufanya kuwa thabiti na kumfahamu Mungu wetu jinsi alivyo. Usife moyo, usifadhaike, usiogope, usirudi nyuma. Tufahamu mbinu za maadui wetu, na kufahamu mbinu za maadui zetu lazima macho yetu ya rohoni yafunguke tukaone. Wacheni Anglikana, wacheni dini. You be proud because you belong to Jesus. Na Paulo akasema kama kuna kitu cha kujivunia, nitajivunia maana namjua Kristo. Kama sivyo alivyosema, you are proud because you belong to Jesus. In heaven there is no Reformed, there is no Anglican, there is no deliverance. Those who will go to heaven are children of the living God. Those are the people who will be admitted. So what makes you happy? That you belong to Jesus. That you are counted as a child in the kingdom of God. Hicho ndicho kinapaswa kufanya wewe uwe na furaha. The fact that I belong to the Reformed Anglican Church does not permit us to be admitted into heaven. That doesn't. We will be admitted tukifata yale mapenzi ya Mungu. Silaha za vita zetu si za mwili. Sisi ni washindi. Na la Mungu linasema tena ni zaidi ya nini? Ya washindi. Romans 8:37 ni washindi. Imagine, kwa sababu tumemkubali Yesu Kristo na tunaishi ndani yake, tumeshirikishwa ushindi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Linda imani. Isaya akasema hakuna silaha itakayoinuka kinyume chako ambayo itafaulu. Isaya 54 mstari wa 17. Zekaria naye akasema si kwa nguvu bali ni kwa Roho. Zekaria 4:6. Not by might or power but by the Spirit, says the Lord. Sasa hiyo nafafanua nini? Kile kipengele cha kwamba silaha za vita zetu si za mwili, zina uwezo kutoka kwa Mungu. Elisha alitambua mamlaka, alitambua uwezo alipewa na Mungu, na akatumia mamlaka hayo, akatumia uwezo huo kufanya mambo yatendeke. Wewe na mimi leo tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka. Thenashara waliitwa, kusoma Injili ya Luka 9 mstari wa kwanza, Na Injili ya Luka 9, 10, Luka 10, 19, Mathayo 18:18 anasema utakalolifunga chini ya mbingu litafungwa, lile ambalo litafunguliwa tutalifungua, litafunguliwa. Luka 10:9, 10:19.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Yes.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Ehe, ndio hapo nilikuwa nimetangulia kusema msifurahi maana mko hapa, furahini maana majina yetu yameandikwa wapi? Mbinguni. Yaani umefanywa kuwa mwana na mrithi wa baraka za Mungu. Lakini hapo mwanzo amesema nimewapa amri na uwezo wa kukanyaga. Nimewapa amri. Hata wewe unaweza kukemea pepo akaenda, tena akapiga kelele na akaenda. Umepewa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Na anasema msiogope, hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Umepewa amri. Haleluya. Ndio maana anasema unafahamu mamlaka uliyopewa, unafahamu neema iliyowekwa ndani yako, unafahamu nguvu ambazo ziko ndani yetu. Kinachotufanya sisi tunahangaika ni kukosa kujua nafasi zetu katika Mungu. Tukijua nguvu zilizo ndani yetu na kuzitumia vilivyo, tunaishi maisha huru yenye kumtukuza Mungu. Umepewa amri. Najua vita ni vingi, najua maadui wanainuka kila siku, majaribu nayo yanazidi kuwa mengi kila wakati, lakini nataka nikupe moyo, penzi mtu wa Mungu, ya kwamba vita si vya kwako, na walio ndani yako waliokuzunguka ni wengi, na aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Ujitie nguvu, ujitie nguvu. Vita tumeshinda. We are marching ahead. How many are believing this? That we are marching ahead? Amen. We are marching ahead. Tumeshinda. Adui atasoma plate number. Sasa katika hii safari tunaenda Bwana. Tunaenda. Na watu wasifikirie kwamba tunabaki hapa, tunaenda. Na kwa taarifa yenu, hapa kwa hall tunatoka. Hatutakaa hapa milele. Because the prophecy was already given that we are moving out of this place. And the Lord will take us out of this place. And the Lord is adding the numbers. Si kwa ajili yako, si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wengine wafunguliwe, watu wakapate uhuru wao, warejeshewe kilicho chao, na mwana wa Adamu akatukuzwe. Baba, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tumeketi Bwana miguuni pako, na wewe mwenyewe ukasema nasi. Umetupa uhakika ya kwamba Bwana tusiogope, maana walio upande wetu ni wengi. Na umesema nasi Bwana ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Neno hili naomba ukalikamilishe. Ni kweli kabisa kwamba katika maisha yetu Bwana tumezungukwa na maadui wengi. Ni wengi ambao wanatafuta kuona kuanguka kwetu, wanaotafuta kuona kushindwa kwetu, wanaotafuta kuona tukigonjeka na kuhangaika. Lakini Bwana tunakushukuru kwa sababu ya neno hili, na ni kwamba Bwana sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu tumeunganika na Yesu Kristo na tumefanya warithi wa ahadi na baraka zako. Na hivyo Baba, naja mbele zako kwa ajili ya kusanyiko hili, nikiomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ewe Bwana, naomba Bwana Yesu, wewe unayefahamu vita watumishi wako wanavyopigana, Ninakuomba Bwana usimame kupigana badala yao, ukachukue vita hivi, maana umesema vita ni vya kwako, vita ni vyako Baba, na ninaamini kwamba utawapigania. Wapiganie usiku, wapiganie mchana, wapiganie kazini, wapiganie nyumbani, wapiganie njiani, wapiganie pote watakapoenda, uwashindanie vita Baba, na ukaendelee Bwana kutimiza makusudi yako. Sababisha kwamba njia za maadui wao zitakuwa giza na utelezi, maadui zao Bwana wakaingie katika nyavu na mitego aliyoiweka ikawanasa wenyewe katika jina la Yesu Kristo Bwana. Hivyo kila utawala ulioinuliwa kinyume chao, kila falme zinazofanya kazi kinyume na maisha yao zianguke chini katika jina la Yesu. Uwatangazie uhuru, uwatangazie amani, uwatangazie ushindi, uwatangazie kufunguliwa kwao katika jina la Yesu. Fungua kila vifungo, fungua kila vifungo, shusha kila mizigo, shusha kila mizigo aliyobebeshwa Bwana, wakatembee katika uhuru wa maisha. Ukatukuzwe Bwana Yesu, kwa sababu ulikuja ili wawe na uzima na wawe na uzima teletele. Twalibariki jina lako, tunakuheshimu kwa sababu ya kanisa hili la Reformed Anglican Church. Na kushukuru Bwana, maana kanisa hili limekuja wakati ufaao. Ni wewe Bwana uliyekusudia kuyafanya haya, nasi tunajipeana kwako mikononi, ya kwamba makusudi yako kwa ajili yetu yatimilike. Wewe mwenyewe uliyesema kwamba ukianzisha jambo unalikamilisha. Naomba ukamilishe makusudi yako kwa ajili ya huduma hii. Utasimama kwa zamu usiku na mchana kufanya vita na wale ambao wanafanya vita na huduma hii. Utafanya vita na wale waliopanga njama, wale ambao Bwana wako kinyume na huduma yako hii Masia. Tunawaacha mikononi mwako Baba, tunawasongeza kwenye mahakama yako ya mbinguni. Mwanadamu hataweza kupigana nao, mwanadamu hataweza kupigana nao, lakini wewe unao uwezo, unao mamlaka, maana ni wanadamu uliowafanya, ni watu uliowaumba kwa mfano wako. Wengine umewapa mamlaka ya kuhudumu. Tunawaacha mikononi mwako Masia. Mchana huu wa leo, we make known this case before your court of heaven, that Redeemer, you will offer a decree from heaven. You shall send an order from heaven to destroy their weapon, to destroy their power, to destroy their strategy, to destroy their plans in the mighty name of Jesus. We pray that Redeemer, may you issue an order, Jehovah. Issue an order from heaven. May that order be issued this afternoon. Lord, issue an order from your heavenly court to restrain their power, to restrain their weapons, to restrain their operation, to restrain their strategies, and revoke that which they have purpose to do. My Father and my God, we surrender this mission to you. We dedicate this mission to you. We dedicate ourselves to you. And we pray, Lord, from today henceforth, may your Holy Spirit work with us. May your Holy Spirit take over. May your powers be manifest in our midst, oh God. It is not all about us, Jesus. It is about you, Lord. It is about your kingdom. It is about your children. It is about your glory. It is all about you, God. And therefore we pray that you may take all the glory. We pray that you may take all the glory. We pray that Jesus, you may take over. May you take over the battles. May you take over the battle. May you take over the battle. May you take over from now, Jehovah God, that your name may be glorified. We honor you, God. We honor you and we worship you. Hakuna Mungu awezaye kama wewe Bwana. Bwana, kama vile mtumishi wako Daudi alisema, wengine watataja farasi na magari, lakini sisi Baba tutalitaja jina lako, maana ni jina lako pekee ndilo lililo na nguvu. Wengine wataitegemea miungu ya dunia hii, watategemea nguvu za maadui, za waganga na wachawi, lakini sisi Baba, magoti haya na vinywa vyetu havitakiri kuabudu Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana, tunaomba ujipe utukufu. Tunaomba utukuke kwa ajili ya kazi yako hii. Tunaomba utukuke kwa ajili ya huduma hii.
Tunaomba utukuke ewe Bwana. Wacha mbingu ikaachilia ishara, wacha mbingu iachilie ishara, ishara zako tuzione, matendo yako tuyaone, rehema zako ziwe pamoja nasi ewe Bwana. Kuanzia hivi sasa, mashtaka haya yako mbele zako, vita hivi ni vyako Bwana, maana wewe unafahamu yeyote aliye adui ya huduma yako hii. Tunawaacha mikononi mwako. Unapopenda unaweza kuwaokoa, usipopenda kuwaokoa waangamize kwa hasira yako, na makusudi yako yatimilike jinsi vile wewe ulivyo Bwana. Asante Bwana, asante Mungu wa mbinguni, asante Roho Mtakatifu. Tunatamani utushirikishe makusudi yako, tufundishe Roho wa Mungu, useme nasi Roho Mtakatifu, ufungue macho yetu ya rohoni tukaweze kuyaona mapenzi ya Baba, ukatujuze mapenzi ya Baba kabla Bwana katika maisha yetu, na uyafunue Baba yale yote ambayo adui ameyapanga gizani, yaweke katika nuru, kama vile ulivyofunua siri za jeshi la Washami ukaweka wazi kwa Elisha. Tunavyoomba mipango yote ya maadui kinyume ukaiweke wazi, tukaifahamu kwa makusudi ya jina lako. Uabudiwe Baba na uhimidiwe, maana peke yako wewe ni Mungu. Tunakusujudu na tunakuabudu, peke yako unastahili na hakuna mwingine zaidi yako. Kwa jina la Yesu Mwokozi Baba tumeomba, na sote tushiriki kusema amen. Patie Bwana makofi.
Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe mahali tena mbinguni nikae. Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako.